Bondia Tyson Fury amedai kwamba Anthony Joshua bado hajarejesha mkataba wake ili kukamilisha makubaliano ya pambano lao ambalo limepangwa kufanyika huko Cardiff mwezi Desemba mwaka huu. Tyson Fury pamoja na Anthony Joshua walikubali kuingia makubaliano ya kuandaa moja ya pambano linalotarajiwa sana kufanyika katika historia ya ngumi kwa mabondia hao wawili. Anthony Joshua mara moja alisema ana nia na akaagiza kambi yake ya usimamizi kujadili kuhusu masharti, huku promota wake Eddie Hearn akithibitisha kuwa wamekubali ofa hiyo. Promota wa Fury Frank Warren alisema kandarasi imetumwa kwa timu ya Joshua na pande zote mbili zilikuwa katika mazungumzo, na kusema kwamba wapo katika majadiliano, lakini majadiliano hayo hayajakamilika. Lakini sasa bondia Tyson Fury amefichua kwamba kuna matatizo ambayo yanaweza kuzuia pambano hilo kubwa kutokea, na amedai kwamba matatizo hayo yanasababishwa na Anthony Joshua. Katika mtandao wake wa Instagram, Tyson Fury kwanza akilenga pambano lake dhidi ya Usyk na kusema ananiogopa, kabla ya kutoa mawazo mengine kwa Anthony Joshua kwa kusema kwamba bondia huyo hajarejesha mkataba ili kukamilisha makubaliano kuelekea katika pambano hilo. Sijatia saini mkataba, sijui muda gani nitasaini. Hutaki kupigana, meneja wako ni sausage. Sijawahi kuona mtu kama wewe. Hata hivyo nitapigana tarehe 3 Desemba ikiwa sausage hii haitatia saini mkataba, na sidhani kama ataendelea, akimlenga Anthony Joshua kwa kumuita jina hilo la sausage. Wiki hii promoter Frank Warren alithibitisha kwamba kambi ya Joshua bado haijarejesha mkataba wao, lakini akasema haoni sababu kwa nini pambano hilo lisitokee. Hapana, bado haijasainiwa, alisema Warren, na kuendelea kwa kusema kwamba tunawasubiri warudi kwetu, lakini sioni sababu yoyote kwa nini wasisaini. Lakini kwa upande wa promoter Eddie Hearn aliambia Eddie Boxing, mkataba haukuwa kama tulivyotarajia, lakini hiyo ilikuwa siku chache zilizopita na tumekuwa na mazungumzo mazuri kuunda upya makubaliano mengine katika mkataba ambayo inaonekana kuwa yatakuwa vizuri. Bado tuna safari ndefu, lakini inaonekana kuwa mambo yatakuwa mazuri, alisema promoter Eddie Hearn. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza bondia Tyson Fury akidai kwamba bondia Anthony Joshua bado hajasaini na kurejesha mkataba wa pambano lao ambalo huenda likafanyika huko Cardiff mwezi Desemba? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Na nikumbushe pia kwa sasa, kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi hapa kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika Facebook, Instagram na Twitter, yani tu DM, tuachie mawasiliano yako hapo, tutawasiliana moja kwa moja na kuweka tangazo lako hapa kwa bei nafuu zaidi kupitia hapa hapa 1news Tz.